Na mtazamaji, mwanamuziki kwa jina ya Mary Wangare almaarufu kama KarehB anataka sasa majibu kutoka kwa serikali kuhusiana na kifo cha mtoto wake ambaye aliweza kuaga dunia kwenye ajali ambayo iliweza kutokea eneo la Chavakali. Kulingana na taarifa ambayo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba yule ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za Mugithi namzungumzia KarehB anataka sasa ufahamu ukweli wa mambo kuhusiana na kile ambacho kiliweza kusababisha mauaji ya mtoto wake, ambapo mtoto wake ambaye ako na umri wa miaka 17 alikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao waliweza kuaga dunia kwenye ajali mbaya ambayo iliweza kutokea eneo la Chavakali wakati ambapo shule zilikuwa zimefungwa. Ikumbukwe kwamba mtoto wake alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Chavakali ambapo ajali mbaya iliweza kutokea na ikawacha wanafunzi wake wakiwa wamepoteza maisha yao. Na kulingana na mwanamuziki huyo sasa anamtaka ama anataka serikali kuweza kufunguka na kuzungumzia yale ambayo yaliweza kutokea, akisema kwamba hadi kufikia hivi sasa hakuna hata mambo ambayo amesikiza kutoka kwa serikali na hakuna yule ambaye ameweza kutoka upande wa serikali kuweza kuzungumza na yeye. Kutoka BAMBIKA MEDIA 254 tunasema pole sana na tunatakia familia afueni ya haraka na pia Mungu aweze kuwapatia nguvu wakati huu mgumu. Lakini ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba sasa KarehB anafaa kuweza kufidiwa na serikali ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo tunajua wazi kwamba hakuna kitu ambacho kinauma kama mtu kuweza kumpoteza mtoto wake, na ambapo mtoto huyu alikuwa wenye umri wa miaka 17 ambaye alikuwa ni mtahiniwa wa kidato cha nne mwaka huu, ambapo alitarajiwa kuweza kufanya mtihani wa KCSE mwaka huu, lakini ajali mbaya ilipotokea aliweza kuaga dunia. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.